Kwa majina mimi naitwa Faruku. Faruku hapo pande fulani za Likuna hizi. Sema changamoto zetu ambao kwenye hii kata. Cha kwanza tunaweza kumshukuru Mheshimiwa Diwani ametuletea tumepata nani changarawe hizi hapa kipande hiki mpaka mjini. Tunashukuru, ila lingine kwamba kijiji chetu hatuna ofisi ya kijiji hatuna. Tukizungumzia kuna maisha mengine hatuna ghala la kijiji. Umeelewa eh? Kwa kuna changamoto fulani muda wa mazao, korosho waga zina muda mwingine zinaweza zikatamani zinyeshewa hata na mvua ziko nje. Umeelewa? Kwa hiyo nayo ni changamoto sababu wakulima unaweza kuletea hasara ambayo haipo. Mkulima ameleta korosho kwenye ofisi, kwenye nini tuseme kwenye ghala, alafu korosho iko nje tu. Je, ikinyesha mvua pale inakuwaje? Uone kama unaweza kuleta hasara kwenye chama pia kwa wakulima. Umeelewa? Hiyo nayo kidogo inatuletea changamoto kwenye kijiji chetu. Sawa eh? Kwa kwenye changamoto ya maji nayo kwa sasa hivi tunashukuru maji yanapatikana, hatuna shida nayo. Kwa mambo mengine tuseme kwamba tunashukuru kata yetu tumepata sekondari ile, vijana wetu sasa hivi wanasoma kwenye kata, hakuna changamoto nyingine zaidi ya hapo. Tunamwomba tu Mheshimiwa Diwani aendelee kutupambania vijana, kama kuna fursa fulani atugee. Na wewe mwenyewe unaona muda mwingine asubuhi unatukuta tu tupo hapa tunazurura zurura. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri kwa vijana, sababu vijana ni taifa la baadaye, tunategemewa. Umeelewa? Kwa hiyo tulikuwa tunamwomba mheshimiwa atufikirie sisi hapa vijana ambao tupo, kama kuna miradi fulani hivi tunaweza tukapambania, anatugia ili na sisi tuonekane kidogo vijana tunapambana. Sio tu tunakaa hivi tunapoteza muda na unaona muda unazidi kwenda.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Ismail au jina la mtaani ni Wambea. Wambea. Changamoto zilizokuwepo hapa, changamoto nyingi sana kimazingira. Kwanza ukiangalia mazingira sio rafiki, alafu la pili ni maji. Huwa tunapata shida sana kuhusu habari za maji yani. Alafu la tatu michango shuleni imekuwa mingi sana kwa kweli, hata sisi wenye hali ya chini huwa tunapata shida na watoto zetu. Tulikuwa tunahitaji katika michango ya shule hii hapa kidogo wapunguze hizi ajenda za michango hizi zisiwe za kudumu nyingi sana. Alafu ajenda ya tatu ni barabara. Barabara hii sio mzuri ya kutoka hapa Likuna hapa kidogo tumeboreka hapa, lakini kuna kipande cha kutoka hapa mpaka na Mionga, hichi kipande sio sahihi, kina mashimo. Alafu cha pili tunataka barabara kutoka Kiduni kwenda Likuna Nui. Ile barabara ile ilikuwa ni barabara mzuri tu, barabara kubwa, lakini sasa hivi ile barabara haipitiki kwa gari hata kwa pikipiki, ila walio wengi sana wanatumia barabara za mitaani ili akatokee Mnui. Ile ni barabara kubwa kutoka Kiduni kwenda Mnui. Yangu mimi kwa hayo tu, sikuwa na mengi zaidi.
Asante. Unamwambia nini sasa mwakilishi wenu diwani wa kata?
Huyu Mwakilishi wetu bwana, sisi tunamuomba aje kututengenezea barabara kutoka Likuna kwenda kutoka Kiduni kwenda Mnui, ile barabara kubwa. Lakini sasa hivi ile barabara haipitiki kwa lolote, hata kama ikitokea dharura hapa ya gari wewe ndiye Mnui inakuwa ni shida. Sasa mheshimiwa diwani tunamuomba kwanza asimamie barabara hiyo. Barabara zote za mitaa ziko vizuri, zimeshachongwa. Kuna baadhi ya barabara, lakini kuna barabara zingine tushaanza kuchimbwa chimbwa visiki na tunaboresha kwa kulima, waje kutupigia bleda ili mitaa isimame kama mitaa.